Karibu tuzungumzie michezo, mwana michezo langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trendi na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Wewe ambaye unahisi kiu hivi sasa, nenda pale dukani jipatie GSM Water ya baridi kweli kweli, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Bosi amesema kata kiu kutumia GSM Water. Lakini pia ukihisi uchovu wa mwili, jipatie Jibusi Energy Drink kwa ajili ya kuupa mwili nguvu za kutosha. Na wakali wa kubeti, ligi mbalimbali hivi sasa zinaendelea. Beti na Betika, yaani kwa buku na beti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha. Leo hii nimekuja hapa kuzungumza michezo na Hans Raphael, mwenyewe anajiita Hans Kulibali. Bana, uko vizuri?
Niko poa, niambie.
Jina la Hans Kulibali umelipokea?
Ah, sasa Kulibali sasa ishafanya yake. Amefanya yake afu ameondoka.
Kwa hiyo wewe unaenda na jina la Hans Kulibali.
Fresh tu, pote ya pote tu. Mtoto sana anajua mpira, miaka 18 lakini mguu wake wa kushoto una mamlaka kweli kweli. Yeah, threat, mchezaji mzuri sana yule. Yeah.
Na kwa namna ambavyo tu umeshuhudia mechi hii, nilipata bahati ya kupita kwenye akaunti yako ya Instagram nikasoma vile ambavyo umeviandika. Kupoteza michezo mitatu mfululizo ni story kubwa kwa timu kama Young Africans. Natamani kujua yale ambayo umeona wewe imepelekea Young Africans kufikia kupoteza michezo hiyo mitatu mfululizo na kuanza vibaya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Binafsi nadhani kuna sababu nyingi ambazo zimepelekea Yanga kupoteza mechi tatu mfululizo. Kwanza nikiri kwamba Yanga wamekuwa top kwa muda mrefu, na wakati wakiwa on top walikuwa wanacheza expansive football. Yanga walikuwa wanakimbia sana, Yanga walikuwa wana press kweli kweli, Yanga walikuwa wanafanya kila kitu kwenye mpira wa miguu kwa intensity ya hali ya juu. Kwa hiyo ninachokiona tangu msimu umeanza ni baadhi ya wachezaji wa Yanga wamechoka. Msimu uliopita mechi 30 za ligi kuu. Msimu uliopita Yanga wamecheza mechi 12 za CAF Champions League. Kuna FA, kuna Mapinduzi, hizo ni game. Walikuwa chini ya nani? Chini ya Gamondi, ambaye Gamondi anafundisha heavy metal football. Mtapress kweli kweli, lakini mnakimbia sana. Ndio maana unaona msimu uliopita watu wamefungwa sana magoli matano, na magoli mengi yalikuwa yanapatikana second half, kwa sababu first half Yanga msimu uliopita wanaanza kwa gia ya kwanza, ya pili, wanakoki mpaka gia ya tatu, pinzani anachoka. Kipindi cha pili wanakwenda gia ya nne mpaka gia ya tano. Gamondi anakuambia pata mpira, achia mpira, mpira unakimbia kuliko mtu na ili mpira uukute inabidi uwe kwenye position. Ili uwepo kwenye position sahihi lazima ukimbie. Mpira tukishaupoteza tunafanya nini? Wengi wa Yanga wamechoka
Kutokana na msimu uliopita.
Ya msimu uliopita. Na kwa bahati mbaya zaidi ulitarajia katika hili dirisha la usajili, kwa maana ya dirisha kubwa la usajili, ulitarajia Yanga wangeweza kufanya vizuri sokoni. Ni kweli walisajili wachezaji wenye profile kubwa na tuliwasifia, na mimi nikiwemo miongoni, kwa maana ya Clatous Chota Chama ni mchezaji mkubwa na mzuri. Jean Otos Baleke pia alisajiliwa, ni mchezaji mkubwa na ni mzuri. Lakini pia ukiangalia sehemu nyingine, unaangalia wachezaji kama akina Chadrack Boka ni wazuri, lakini pamoja na ukubwa wao tuangalie impact ya moja kwa moja. Nadhani kwenye wachezaji waliosajiliwa wapya wa Yanga, mchezaji anayeperform vizuri ni Chadrack Boka, lakini mtu ambaye yuko kitandani muda wote ni injured prone kwa sasa. Yaani hiyo lazima iwe wazi. Kwa hiyo leo unampata, kesho hayupo.
Uliopita na sasa hivi wamechoka.
Okay. Nilikuwa najaribu kuzungumzia kwamba wachezaji wa Yanga walikuwa baadhi yao wamechoka, and then kinachoonekana this time Yanga hawakuwa na dirisha zuri la usajili. Wamesajili wachezaji wenye profile kubwa, akina Baleke, akina Chama, tunajua ni wachezaji wakubwa. Hata sisi, hata mimi mwenyewe niliwasifia. Lakini uwanjani kinachoonekana sasa hivi ni tofauti. Chama bench player, Jean Baleke bench player, Andambwile Bench player, Abuya bench player, Komen bench player, yule nani Boka ni mtu ambaye anaumia leo na kesho. Kwa hiyo unatazama karibu wachezaji watano sita waliosajiliwa, hakuna mchezaji ambaye ana perform katika level ya juu kwa mwendelezo. Waliokuwepo nao ni kama wamechoka. Kwa hiyo imefika hatua hauioni tena ile Yanga yenyewe. Kwa njia sahihi ya kuirudisha Yanga bora ni viongozi wao kukubali kurudi sokoni katika dirisha dogo kusajili baadhi ya wachezaji. Yanga wanahitaji center back mwingine wa kimataifa ambaye atakuja kutoa competition kwa Jobu na Baka. Yanga wanahitaji a pure defensive midfielder kuleta competition na kumsaidia Khalid Aucho. Lakini pia Yanga wanahitaji kupata winga wa pembeni ambaye ana uwezo wa kuwa wide muda mwingi. Yes, anajua muda wa kuwa wide, anajua muda wa kuingia ndani zaidi. Sababu Yanga wako na wachezaji wengi ambao wanaenjoy zaidi kucheza kwenye half space kwa maana ya Pacome na Max Nzengeli. Lakini kuna games ambazo wanahitaji kuwa na mawinga ambao wako wide pembeni. Hicho kitu Yanga kwa sasa hafanyije? Mfano namzungumzia mtu kama Makabi Lilepo. Ni mchezaji mzuri lakini muda mwingi unamkuta wide. Hicho kitu bado hakipo kwa sasa. Kwa hiyo ukiachana na hiyo, Yanga wanahitaji kupata namba 9 mwingine ambaye atakuja kufunga magoli. Kwa hichi kinachoonekana kwa Dube, yeah.
Kwa Dube kinachoonekana
Kinachoonekana kwa Dube ni aibu. Yaani ni aibu. Mchezaji anashindwa hata kucontrol mpira.
anateleza.
Anateleza tu. Sasa sijui kakutwa na nini.
Yaani hata wewe pia unashindwa kuchambua namna ambavyo anacheza.
Unajua Dube nimewahi kumuona anakosa magoli, lakini sikuwahi kumuona anakosa stamina kama ilivyokuwa sasa hivi. Huyu Dube hata stamina hana sasa hivi. Mbaya zaidi inaonekana pressure imemmeza. Pressure ya mashabiki, maneno ya hapa na pale ni kama amemmeza. Juzi wamemuongezea Dube Day tena ndo kabisa imemmaliza. Kwa hiyo ukitazama pale kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga unamuona Clement Mzize ndo yuko pale, mtu ambaye ana uhai kweli kweli. Kwa anahitaji kupata namba 9 mwingine. Yeah, I think ni maeneo ambayo bado.
Waliokuwepo wote hawatoshi. Ushindi wa Simba bao 1-0 dhidi ya FC Bravos.
Ukiangalia ushindi wa Simba wa jana, tunasema muhimu ni alama 3. Na ukishasikia muhimu alama 3, ujue limepigwa pira gimbi. Jana Simba wamecheza pira gimbi. Huo ndo ukweli. Shabiki mkubwa wa Fadlu, lakini jana hajaonesha kama amewastadi vizuri Bravo. Kibaya zaidi wachezaji hawakuamka vizuri. Kapombe jana hakuwa na kiwango kizuri, mipira mingi cross anazopiga hazina macho, Chasambi vile vile, Mukwala mbele, nothing, Kibu Denis. Ukiwa na wachezaji watano ambao hawako sawa, then sahau kuperform katika level ya juu. Kipindi cha kwanza wameuchukua mchezo, wameucontrol, wamecreate some chances. Yes, hazikuwa nafasi kubwa, lakini wali create hizo half chances. Second half wamefundishwa aina ya kucheza na Bravo. Bravo alikuwa superb kweli kweli. Masenta back wao wawili, Constantine alikuwa anacheza vizuri sana na Bengui. Kwenye midfield una Francis, una Neves. Ni tipi tapi football, wanagusa pasi fupi fupi, mipira inawekwa pembeni kwa kusisima, lakini pia Abelnego yule South Africa zinapigwa crosses kwenye box. Alikuwepo Emmanuel ndo alianza namba 9 wao. Kipindi cha pili akaingia Paciencia ndugu yake na Mabururu. Tuliona shughuli jinsi ilivyokuwa. Kama unamaliza mechi afu unasema mchezaji wako bora ni golikipa, nadhani kila mtu ana majibu. Kwa hiyo ni performance ambayo haikuridhisha ingawa walipata alama 3.